Magavana kupitia kwa mwenyekiti wao wa Council of Governors wameamua sasa magavana kuanzia sasa na kuendelea, magavana wataenda pale kwa Senate kwa ile kamati ya Public Accounts Committee. Kwa sababu gani wameamua wataenda pale?
On governors' appearances before the Senate Public Accounts Committee, CPAC, the Council of Governors notes with great concern the continuous and escalating extortion, political witch hunt, harassment, intimidation, and humiliation of Excellency Governors by certain senators when they appear before the Public Accounts Committee of Senate.
Wakaweza kuamua kuwa wao wataenda kwa hiyo, watafika kwa hiyo committee kwa sababu ya hiyo mambo yenye wameweza kuyatoa pale, hayo madai, na pia wakasema ni lazima kama wataenda pale ni lazima kamati ya ama hii ndio waweze kuenda pale ni baada ya Senate na Council of Governors kuweza kuketi na kuona vile watasolve hiyo maneno yenye wameweza kusema. Baada ya hapo ndio wataweza kuenda kwa hiyo kamati ya Public Accounts Committee.
To this effect, the Council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed through a structured engagement between the leadership of the Senate and the Council of Governors. On governors' appearances before the Senate County Public Investment Committee, we note with concern that governors are required to appear several times before this committee to discuss investment issues, including various funds in the counties. Governors have therefore resolved that they will only appear once before this committee of the Senate County Public Investment Committee, once for every audit cycle. Because what's happening, we've been made to appear for this hospital, that hospital, this investment, that. It's not going to be possible. We will only appear once for every audit cycle.
But jinsi hao magavana wameweza kutoa haya madai yenye wameweza kuyatoa, but tuseme ukweli, hao magavana wanaweza kutumia pesa ya umma vibaya zaidi, kwa sababu hao magavana jambo yenye hawataki ni kuchunguzwa, kwa sababu pesa, ukijaribu kuangalia jinsi wanavyojieleza pale kwa Senate wakati wanafanyiwa mahojiano waweze kueleza pesa vile wametumia, then unapata magavana wamechukua pesa mingi, sijui wamepeleka sijui kwa sherehe ya Christmas, pesa zingine sijui wakaunda manyumba, nyumba ya ofisi ya governor sijui ni. Yani ukijaribu kuangalia hivi mpaka unajiuliza hao magavana wanajua jinsi mlipa ushuru anaweza kuhangaika huku nje kwa sababu tu ya kuweza kulipa ushuru, ndiposa hao magavana waweze kupokea hizo pesa.
We are very specific that Council of Governors has no issue with the Senate. We even have no issue with all the Senate committees. We have a problem not just with the CPAC committee. We have a problem with 4 senators. They know themselves in the committee of CPAC of the Senate. Those 4 senators know themselves. And we are saying they are involved in extortionists, being extortionists. They harass governors, they intimidate them, they even use political maneuvers.
Then wanataka pesa mgao ya county iweze kuongezwa, iweze kufika hata 30% ama 45%. Yet hizo pesa wakipewa hivyo, hizo pesa wazitumii vizuri. Public Accounts Committee wako hapa kuweza kuhakikisha Wakenya wameweza kujua hizi pesa wamezitumiaje.
Sasa wao wakikuja na kuanza kusema hawataki waweze kuchunguzwa, oh, hao maseneta wanaweza kuwaharass, kuna maseneta wanne pale ama wangapi kwa hiyo kamati, kwa hiyo kamati wanaweza kuharass, wanataka mlungula kidogo. Sasa aje, hebu tumsikize Edwin Sifuna jinsi alivyoongea kuhusiana na hawa magavana.
Yeah, Honorable Speaker, thank you for the opportunity. First, I want to support the committee, the names that have been proposed to join the House Business Committee. It is a committee that I have served on. I served on that committee for 2 sessions, and I know the critical role that it plays in scheduling business for this House. Honorable Speaker, the reason why we wanted you to allow us brief comments is so that the country knows how committees of this House are constituted. The committees of this House are put together by the House itself, not by busybodies sitting somewhere and saying Sifuna cannot be a member of the House Business Committee. Honorable Speaker, that mandate is securely the mandate of this House to determine which committee sits, who sits on which committees. I was taken aghast, Honorable Speaker, just like the majority leader and the others, to hear an entity that has no affiliation at all with the Senate. We are not an appendage of the Council of Governors, suggesting that we should reconstitute some of our committees. Honorable Speaker, I want to give this House background of all this drama that you are hearing. Honorable Speaker, we have a deadline of 31st of March as the Public Accounts Committee to consider all reports. We went to the extent of using resources for this House to publish a list and the invitation to all the county entities to come and appear before us so that they can account for the money that we gave them. Honorable Speaker, when people come before that committee, they are expected to be asked questions and they have to have the right answers. Would you believe it, Honorable Speaker? A county entity comes to the Senate Public Accounts Committee and tells us that the money we have given them for building industrial parks, somebody took 10 million from that kitty and went and held a boda boda event. Then they say we are embarrassing them. Honorable Speaker, Bungoma County came to the Senate Public Accounts Committee and told us that there was somebody who took 4 million shillings to finance our Christmas tree lighting. Speaker, and we are expected to just paper over such issues. Another one came and told us they spent 5 million shillings in Vihiga County for house warming after for the speaker's house. And then they come and complain and say that we are embarrassing them, that we are harassing them. Honorable Speaker, we have had governors who have appeared before our committees and they have shown up with respect. Nyandarua governor came to the committee the other day and he said he had an engagement at 12. We released him early. We did so. Honorable Speaker, the governor of Narok was before us today. He has come with very meticulous paperwork. You can follow annexures. He tells you this is where that annexure is. These are the photos. Some people come to that committee, they don't even know their own documents. They run away from their documents. The governor of Tharaka Nithi brought documents to us, and when he was asked to read those documents, he said he had left his glasses at home and he could not read the documents because he was embarrassed. His own documents are embarrassing. So, Honorable Speaker, I want to thank you, and I want to thank the chair of the Public Accounts Committee for standing firm. And I have made this call this morning. Honorable Speaker, I have trust in all the 67 members of this House to...
2 minutes, Honorable Senator.
Thank you, Honorable Speaker. Just to wind up, all of us who are elected to this House have a responsibility to defend devolution in the counties. We all took the same oath. Even if you pick another set of senators, there is no senator here who will ignore you spending 4 million shillings on Christmas trees. It is not possible. If you go and raid a KIPES account, we want this county industrial aggregation parks to be built. Honorable Speaker, we give money for that. There is no senator here who can hear that you have raided a KIPES account to go and celebrate with border borders and then keep quiet. So I want to invite them. In fact, they should send us the names of the people they want to be on that committee, so that we see if there will be any difference, because your papers, your documents, what you are doing in the counties with public money is what is causing this embarrassment. It is not us. So therefore, Chair, I want to end there and to thank you and to thank the chair of the Public Accounts Committee, to thank the leadership of the Senate who came to our meeting this morning to reaffirm the confidence that they have in that committee. I thank you, Honorable Speaker.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe. Pia vile vile na kuomba uweze kulike hii video. Asante sana kwa wale ambao wameweza kufanya hivyo. Tukiweza kuendelea, jinsi mmevyomsikiza Edwin Sifuna, jinsi amevyoongea kuhusiana na hao magavana, jinsi wakiappear kwa hii committee jinsi huwa wana behave. Na mpaka hata akaongelea huyu governor wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki. Aya, ukiangalia vile alivyo ati hawezi kusoma ripoti yake kwa sababu alisahau glasses kule nyumbani, so hawezi kusoma. Ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, then hao magavana inafaa 2027 tuweze kuwa punish hao magavana, kwa sababu si tu hao maseneta wameweza kufanya nini, hao maseneta wameweza kuwachunguza pia. Ukijaribu kuangalia hata kwa pale kwa wakileta maseneta wengine, wakiondoa hao maseneta wanne wa replace na wengine hapo, still bado mambo yatakuwa hivyo, bado watachunguzwa, bado wataulizwa hizi pesa mlitumiaje, na kama wataki transparency jinsi pesa wanavyotumia, then wanataka nini? Wanataka tu waponde pesa za Wakenya, Wakenya wakinyamaza, Senate isijaribu kuwachunguza, iwawache tu hivyo. So ukijaribu kuangalia hivi ni kama hao maseneta wameweza kuwachunguza kiundani zaidi jinsi wanavyotumia hizo pesa. Ndiposa unaona sasa wameshikwa na mori, wameamua kukimbilia kiongozi wao huyo chairman wa Council of Governors aweze kuconvene press conference na kuweza kuongea matamshi yenye aliongea haya ambayo ni matamshi yenye hayana msingi, kwa sababu hata speaker wa Senate ameweza kujitokeza kimasomaso na akaweza kutetea hao maseneta, akaweza kusema kama ni mambo ya bribery hakuna maseneta wameweza kuchukua hongo ama mlungula, kuitisha mlungula ndio labda wakati wanaweza kuuliza hao magavana maswali, labda waone vile hiyo maswali wataiuliza, but wasiulize kwa yani wasipeleke gavana kwa ukuta sana. But ukijaribu kuangalia hiyo ni uongo, kwa sababu yes, hatukatai, hatuwezi kutetea hao maseneta, but ukijaribu kuangalia jinsi hao maseneta wamekuwa wakiuliza hao magavana swali, kwa sababu maswali, na unajua magavana wote 47 inafaa waweze kuappear kwa hii kamiti, kwa hii kamati. So ukijaribu kuangalia wanaogopa kuelezea ripoti yao, wanaogopa kuchunguzwa, ndiposa sasa unaona wanaongea maneno kama haya. But speaker wa Senate ameweza kutetea maseneta, na kwa upande mwingine chairman wa Council of Governors anaweza kutetea magavana. So tukijaribu kuangalia na jinsi Edwin Sifuna ameweza kuongea, then ni dhihirisho tosha kuwa hao magavana kuna mambo hawataki yaweze kuonekana machoni pa mwananchi. But wewe mwananchi 2027 please fanya jambo kwa hao magavana. Hao magavana wenye wanatumia pesa vibaya, wanachukua pesa na kuenda kupiga sherehe tena boda bodas, kuchukua pesa na kuenda kutumia vibaya kwa sherehe za Christmas, then inafaa wewe mwananchi 2027 angalia huyo gavana wako. Sio tu wizi unaendelea kwa national government, vile tunaona 5 billion iliweza kutumika kwa shule, kwa wanafunzi hewa 5 billion, na juzi tumeona SHA imeweza kupoteza 11 billion. Ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, sio tu yanafanyika kwa national government, sio tu Rais William Ruto na wandani wake wanaiba pesa kule juu. Bila shaka hizi pesa pia zinaibwa kule kwa ma governors, ma MPs, wale ma MCAs pale chini mpaka kuenda pale chini pesa zinaibwa. So Wakenya tuangalie, tuchunguze, na bila shaka 2027 kwa kura tufanye uamuzi bora, sio bora uamuzi. Au magavana au viongozi wote wenye wamekuwa wakiiba pesa tuweze kuwa punish pale kwa ballot, kwa sababu haiwezekani gavana anakataa kukuja kuappear kwa komiti ya uchunguzi na kueleza vile pesa ametumia, anataka tu atumie pesa vibaya, then Senate inyamaze tu hivi. Kazi ya Senate ni kuweza kufanya oversight. So wakikataa kuappear pale, then wanamaanisha nini?